Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Moja kati ya habari ambazo zimeshtua watu wengi sana ni kwamba habari ambayo imetufikia hii jioni ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili ni kwamba tumeshuhudia Harmonize ameamua kwenda kanisani kwa moja kati ya wachungaji maarufu tu hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Tony Kapola. Ni moja kati ya wachungaji ambao wametrend sana mitandaoni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo huaga anavizungumza. Watu wengi sana huaga wanapenda sana zile motivation speech zake huaga watu wengi sana wanapenda, na pia vile vile amepata umaarufu kutokana na kwamba kuna baadhi ya rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na Niffer na mambo mengine mengi sana. So Pastor Tony ni miongoni mwa wachungaji ambao hapa Dar es Salaam wamepata jina kubwa, yani ni moja kati ya watumishi ambao ni wana umaarufu mkubwa sana. Umeona sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba kutokana na Pastor Tony kujihusisha katika shughuli mbalimbali, ukiachana na mambo ya uchungaji, huwaga ni mtu ambaye ana socialize na watu wa aina mbalimbali, wasanii na watu wengine wafanya biashara wakubwa hapa Dar es Salaam, imempelekea kupata connection ya kuwa karibu na watu hao. Amekuwa karibu pia na vijana wa mziki wa Bongo Flava, na hilo limejidhihirisha leo baada ya Harmonize Konde Boy, msanii mmoja kati ya wasanii ambao ni A-list celebrity hapa Tanzania, kuonekana katika kanisa la Pastor Tony, ambapo ni habari ambayo imemake headline kweli kweli, na hii sio mara ya kwanza Harmonize kuonekana kanisani, hii ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza kuna Jumapili fulani hivi Poshi alimpelekaga Harmonize kanisani kwao kwenda kusali, na baada ya hapo watu wengi sana walizungumza, lakini this time around tumemwona tena ameenda yeye mwenyewe, hajapelekwa labda na mwanamke yeyote, kwa sababu before tunakumbuka kwamba watu wengi sana walisema kwamba ni kwamba alikuwa amechochewa na mapenzi, yani mpenzi wake Poshi alikuwa anaenda kanisani na yeye pia akaamua aende kanisani, lakini this time around ni kwamba nadhani mambo kidogo yamekuwa tofauti, ni kwamba Harmonize yuko single na ameamua aende yeye mwenyewe kanisani kwa pasta huyo Tony. Na kitu ambacho leo kimehappen tunakumbuka ni tofauti pia na siku ile ya kwanza. Siku ya kwanza alivyoendaga kanisani na Poshi, alienda tu akakaa kama audience, akakaa kwa upande wa waumini, akawa anasikiliza ibada, baada ya hapo akatimua zake nyumbani. Lakini this time ni kwamba ameenda mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa maombi na Pastor Tony pale madhabahuni. Na Harmonize sio mtu pekee, tumeshaona mpaka wachezaji wa mpira nao wamekuwa wakienda kwa wachungaji kuombewa. Before tulimuona pia Angela akiwa ameenda naye pia kuombewa kwa mchungaji mwingine, lakini umeona, lakini this time around tumeona Harmonize naye pia ameenda madhabahuni kwenda kuombewa na pastor huyo Tony. So hapo kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, na kwa mujibu wa kitu ambacho kimeonekana hapa, wadau wengi sana wamehisi kwamba huenda Harmonize akawa ameamua kuokoka rasmi. Umeona bwana, ameamua labda Harmonize kuokoka, na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawaku expect kwamba kinaweza kikatokea anytime soon, ukizingatia kwamba Harmonize yeye ni Rajabu Abdul Kahali na baba yake yule baba mzazi wa Harmonize anafahamika vizuri tu kwa Watanzania kwamba huko Mtwara kazi ambayo anaifanya yule ni shehe na ni mwalimu wa madrasa. Sasa vitendo ambavyo huku Harmonize anavyovionyesha ni kwamba Waswahili wanasemaga kwamba kijana kama vile ameamua badilike yeye mwenyewe, yani kwamba babake ni ostazi kabisa, mwalimu wa madrasa, alafu huku yeye anaingia madhabahuni katika madhabahu ya dini ya Kikristo, kitu ambacho kidogo kinashangaza watu wengi sana. Na kwa kawaida, labda tu nikwambie, mtu ukiona kwamba ametoka, ukiona mtu mpaka anaacha dini yake ya Kiislamu, hususan ni kwa dini ya Kiislamu, ni wakiona kwamba umeokoka, it means kwamba kwa sheria ya dini wewe sio Muislamu tena. Umeona eh? Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo kwamba huenda kama kweli Harmonize alienda madhabahuni kwa Pastor Tony kwenda kupokea wokovu, kuokoka yani, basi kijana sio Muislamu tena. Na akitaka kuwa Muislamu it means kwamba anatakiwa sasa aende, yani Harmonize anatakiwa asilimu upya. Unaelewa? Yani kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu, kwa kama Harmonize ameenda kuwa amebadilisha dini, ameenda kumpokea Yesu, ameokoka yani. Yeah. Kama the way ambavyo tunaona picha na video akiwa yuko kwenye madhabahu ya Pastor Tony. Iwapo kama ameokoka, basi iwapo kama atakuja kubadilisha mawazo kuwa tena Muislamu, inatakiwa akaslimu upya, akatamke shahada and then atakuwa Muislamu. Alafu akibadilika tena akiwa tena Mkristo, alafu akarudi tena Muislamu, kibongo bongo inaruhusiwa, lakini kwa dini sheria yake ni kali kweli kweli, unatangulizwa ahera. So it is what it is. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Kwa mujibu wa kitu ambacho amekifanya Harmonize, bado hatujajua kwamba alienda kuombewa tu au alienda pale kwa lengo la kwenda kubadilisha dini, yani ameokoka. So tutafuatilia kiundani kwa ajili ya kufahamu hilo, lakini of course kama unavyoelewa kwamba jambo kama hili lazima litakuwa limewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo page ni nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tunaheshimu na kuthamini dini yoyote ambayo ina vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sisi ni sisi wakuja na kuondoka. Kuna page imeandika hivyo. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba Harmonize ameombewa na Pastor Tony. Kwa hiyo issue ya kuombewa wala haina ubaya. Sidhani kama kuna ubaya wowote kwa kijana wa Kiislamu kwenda kuombewa madhabahuni. Umeona? Lakini iwapo kama amebadilisha dini ameokoka, hiyo inakuwa kidogo sasa hapo amesaliti Uislamu. Okay, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba anyie Harmonize ameenda kufanyiwa maombi na Pastor Tony. Umeona? Lakini yeye mwenyewe pia Harmonize baada ya kuposti hizo video akiwa anaenda kwa Pastor Tony na alivyoenda kupiga magoti kwenye madhabahu yake, ni kwamba hapa Harmonize ameandika kwamba we are all depending on God. Get close to him, he will do the rest. Sunday of learning and PRA. So hivyo ndivyo, huo ndo ujumbe wa Harmonize aliyouweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story baada ya kuamua kwenda kwenye madhabahu ya Pastor Tony kwa ajili ya kwenda kufanyiwa maombi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee pia comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana, kwa nini Harmonize Mudi Mnyama nani, kwani bodyguard wake hapo au sijaelewa kinachoendelea. Okay, usijue amekuja kucomment vitu gani. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake, ameandika kwamba bwana, kiukweli alipotoka hapo akili, akitoka hapo akili inarudi, ataachana kabisa na mambo ya mizigo, atafanya kazi. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba Mungu atujalie msimamo thabiti katika imani, kila mmoja kwa imani yake, tusiyumbishwe. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Mungu atujalie msimamo thabiti katika imani na tusiwe tunayumbishwa. Kwa mtu kwamba kiukweli hapa mimi sijaelewa hii ni kiki au vipi, lakini ngoja tutafahamu tu. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment na yeye ameandika kwamba bwana da, bwana baba yake ni swala tano, sijui anajisikiaje akimuona mwanaye akiwa anafanya vitu kama hivi. Kwa mtu kwamba bwana da, bwana kukosa kusoma dini vizuri madhara yake ndiyo haya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba haya sasa kazi mnayo, makonde kweli ya poi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeona kuna baadhi ya Waislamu kidogo wako very salty, hawajapenda hiki kitu ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu kama ni kuombewa angeenda kwa mashehe akiwa kama mtu ambaye ana msimamo wa dini yake ya Kiislamu. Kitendo cha yeye kwenda kwenye kuombewa madhabahuni kwa Wakristo kuna watu kidogo huku Waislamu wameona kwamba sio sawa. Tutalifuatilia hili swala kwa karibu, lakini pia weka maoni yako kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.